CAG umeiona ama umesikia?
Bana, nisione kwa sababu mimi ni chombo cha habari. Mimi nimeiona, hata wewe Miradi na ndugu zangu wote mmeiona, au nakosea ndugu zangu? Tumepigwa matukio ya maana. Tunaambiwa kuna, mimi kwenye hili wasinilaumu. Kuna watumishi wengine wanataka, sijui niseme neno gani, ifike mahali tuwe na kakanuni ka kunyonga watu. Yaani mimi nasema Mungu anisamehe kwa kweli. Mimi nikiwa na mamlaka lazima kuna watu watokee kwa sadaka ya nchi yetu ili nchi ipone. Kwa sababu kila mwaka ripoti kuna mambo, kila mwaka ripoti kuna mambo. Alafu nyie vijana wenzangu, tufike mahali tupaze sauti vijana. Unajua vijana tumeendekeza uchawa kuliko mambo muhimu ya nchi yetu. Mimi naongea leo mtu anaweza akasema fulani itikadi. No, ifike mahali kwa sababu Mheshimiwa Rais hatamani hata yeye kuyaona mambo yanayoendelea. Yaani unaona kuna bilioni 3 point something zimekusanywa Ilala, hazionekani. Yaani watu wako wanasubiri nini yaani ningekuwa mimi ni miongoni mwa bosi wa Ilala, ningekuwa nishaondoka. Lakini kuna watu hawana hata aibu. Sasa tuwatafutie adhabu gani ndugu zangu? Watu waliokosea tushughulike nao. Yaani unaweza ukatamani kama wezi wale tusubiri tuwapige mawe. Kwani mtu akiiba kuku anafungwa. Mtu akisemewa uongo unashangaa amekamatwa. Lakini kuna watu kama wale wapo. Mnakumbuka hata mimi mwaka jana kuna mambo mengi, lakini kuna watu wale kuliko kudiri na kina Furaha ambao ni wema kwenye nchi yao, watu ambao wanaleta ajira. Kuna watu wanakula hela zetu na wanaonekana. CAG ameajiriwa nani? Sina serikali yetu. Ni mteule wa nani? Sio Mheshimiwa Rais. Si tumeshawabaini wezi wetu. Tunasubiri nini kuwachukulia hatua? Wanasubiri nini kujiondoa? Tusubiri tende tena watu wakaanza kusumbuana bungeni. Ripoti. Kwa hiyo waandishi wenzangu, kwenye hili kuna mambo mengi sana. Tunaweza kusema labda shirika la ndege kwa sababu linajiendesha ndio kwanza tumenunua, biashara iko inaanza. Lakini hata wale ambao bilioni kadhaa imekusanywa, bilioni 3 point something inaweza kajenga barabara. Sasa hivi tunateseka na foleni mjini, wananchi wanateseka. Hiyo ingekopesha hata akina mama mikopo hiyo. Hiyo bilioni 282 ingejenga barabara ngapi? Si ndio? Inaweza tungeongeza mabwawa mangapi ya umeme? Kwa nini tukanunue? To be honest, kwa kweli I'm sorry for this. Lakini inaboa. Na unakuta vijana wenzetu, unakuta tunashangilia mambo ya kwenye haya. Tubadilike. Tutazeeka na tusipobadilika nchi italindwa na kina nani? Kama vijana tumekuwa ya kina Yahe, kesho kutwa kina Mama Samia wanaondoka. Kwa sababu tukilazimisha umri unaondoka, tunabaki sisi. Tutakwamuka lini? Lini tutaiokoa nchi yetu? Ukiangalia nchi za wenzetu zimetokea huku, lakini wenzetu walisubutu na kuna watu waliwatoa sadaka. Kwa maana yetu tuseme tu wale wote ambao ripoti imewagusa kama kijana na naipenda nchi yangu wajitafakari. Kwa hiyo kwenye hili mmeniuliza, kwa kweli to be honest inaboa. Na mimi kwenye hili hata kama ukininyima chochote lakini inaboa. Yaani hata nikose chochote lakini kumfumbia mtu macho, mtu muhuni, mtu ambaye anaibia nchi yetu. To be honest, ukiniruhusu mimi ni kwa sababu tu tunaheshimu katiba ya nchi yetu. Tunaheshimu mahakama, tunaheshimu sijui polisi, watu watende kazi zao, lakini to be honest hao watu wanaboa. Sijui umeelewa ndugu zangu. Kwa maana hiyo narudia tena, tuache kuandika habari za udaku. Hizi ndio habari tuziandike. Mama Samia ametaka hizi habari ziwekwe nini? Ye mwenyewe ametamani kuchuntama kwa sababu ya watu wake. Kama mimi umeona leo nimeombea msamaha watu wangu. Sisi kwa sababu Mama Samia ni rais wetu, hatutaombea msamaha watu. Tuwatafute. Ndio maana unakuta watu wanavimba mtaani, viwanja kila siku. Unamwangalia huyu, mimi ni mtumishi wa mimi nimeajiriwa na miaka 12 kwenye utumishi wa umma. Na ukiniuliza fulani ipataje hela, nilianza mapema sana. Nilisubutu, nimetumia akili sana mpaka kufika hapa. Kuna wengine wameshanichunguza sana. Na waeleza kabisa ukweli mahali kokote. Huwezi kunikuta mimi nimeibia nchi yangu. Huwezi ukanikuta mahali kokote. Na ndio maana unakuta sometimes tunapatwa hasira, tunatafuta nafasi ili tuwe sauti ya umma, sauti ya nchi yangu. Sio kila mtu unakuta mtu anafanya mambo ya ajabu. Leo mimi napambana kwa ajili vijana wenzangu, ajira hazipo. Angalia vijana wanateseka, ajira hatuna. Alafu kuna mshikaji amekula milioni bilioni kadhaa. Alafu yupo. Alafu hana hata aibu. Alafu huyo huyo mtu akimkamata omba omba barabarani, washikaji zangu wanawakamata mpaka watoke kwa ile 225. Wanawasingizia. Mambo mengi yamefanyika. Sijui unaelewa ndugu zangu. Narudia tena, waandishi wa habari wenzangu, kwenye haya tupaze sauti.
Ilikuwa leo ni siku ya kufutari, kufurahi, lakini ripoti imetustua wote, wote, hata nyinyi imewastua wote. Kwa hiyo inaboa kwa kweli. Na hata uchaguzi huu hapo mimi inawezekana nisiwe kwenye nafasi, lakini wananchi wa Tanzania tubadilike. Tuchague watu ambao ukimwangalia kwa historia yake, sifa zake, ana upendo na watu, amekuwa kwenye watu, anajitoa kwa watu. Unakuta sisi, ndio maana tunarudishwa nyuma enza ukoloni. Wakati sisi wagombea wale tutakujaga tunamtafuta mtu mmoja kiongozi wao, tunampa mzigo mkubwa, alafu wale wengine wanasambazwa. Yaani unakuta kuna mtu ambaye ana maamuzi lakini anabembelezwa na mtu mwingine kwa sababu huyu mwingine kapewa mzigo. Alafu unachagua mtu wa hovyo. Na washikaji hawa ambao unakuta wameziba hela hizo wanasubiriaga miaka mitano mitano. Wanazipiga hizo hela afu wanazileta wapi? Kwenye society kuwahonga watu. Maana yake na sisi wa Tanzania tubadilike, ifike mahali tubadilike, kwamba tusishawishike na vitu vya ajabu. Tunajua unapotaka mamlaka lazima umekinaika, umetosheka, uwe na uwezo wa kuwasaidia watu. Lakini tuangalie hawa watu wametokea wapi, wamepata wapi. Kwa maana hiyo mimi niwapende kwa kweli niseme nisiongee sana, nisikavuruga, lakini to be honest inaboa.
Tishe sana.
Hakuna neno tamu unaweza kaliongea kwa watu hao. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaelekea kwenye uchaguzi, tunakuamini hawa watu tuwatoe kafara kwa ajili ya sisi ya uchaguzi wetu, na wananchi waone hawa watu wametolewa kafara, au wajitoe kafara wenyewe kwa ajili ya nchi yetu ipone. Au vipi ndugu?
Sahihi.
Kwenye Biblia tutatoa sadaka, kwenye Uislamu tutatoa sadaka, kwenye wezi tutoe sadaka.
Iwe mfano.
Iwe mfano. Tukitoa watu wawili wale ambao hawashikiki, wawili tu. Tukimtoa hata waziri mmoja ambaye waziri mmoja ambaye amekengeuka, tukamtoa sadaka, akawa sadaka ya bilioni ngapi hizo? Hakuna mwingine atakayefuata. Nchi za wenzetu, China imefanikiwa kwa sababu iliwatoa watu sadaka. Ulikuwa unasikia kuna black car. Kwa nini sisi tunahudumiana? Mpaka watu wanatuambia sisi tunakula pamoja. Hatuli pamoja bwana. Mimi sijara na mtu. Tunateseka sisi hapa, unakutana na ukiritimba mwingi, afu kuna washikaji wanaiba tu, hawajawahi kukamatwa hata siku moja, kuwekwa hata mabusu. Narudia tena, waandishi wa habari wenzangu, tubadilike. Tuwaumbue, tafuteni, fanyeni uchunguzi, mwaumbue hawa watu. Kama ni Ilala, ni nani? Si ndivyo? Si wanajulikana? Si CAG ameshasema? Kama ni TANESCO, sio TANESCO yote. Ni nani? Si ndivyo? Kama ni reli, ni nani? Kwenye serikali za mitaa, ni nani? Tuwatoe sadaka. Baba wa Taifa alisema tuna vijana wa hovyo sana. Sheria, kuna watu wanajua sheria zetu ziko safi sana, ila kuna watu wamekengeuka na waoni aibu kupindisha nini? Sheria. Kuna watu hapa, unajua kuna mambo tunayaficha ficha. Kuna watu wamenyimwa haki. Mimi nishawahi kufika kule, mnakumbuka hata mwaka jana. We kweli Mika, unaweza ukashangaa mimi nikauza hicho kweli? Vitu vya ajabu sana, vitu vya hovyo sana. Lakini ukienda kule, Mungu alitaka nijifunze nione mambo ku. Sheria ziko safi sana, ila wanaohusika na sheria na vyombo vyote wabadilike. Wanaohusika wafanyeje? Wabadilike. Kwa hiyo kwa maana hiyo sheria zetu, miongozo yetu, katiba yetu iko safi sana. Yaani hata ukisema leo ubadilishe katiba, lazima tutoe kafara hao watu wanaoiongoza hiyo katiba. Dr. Samia Suluhu Hassan anapambana, ametafuta hela huko, anatafuta kupanda kwa deni la taifa, na tunaona shughuli za maendeleo zinaongezeka, miradi, kwa sababu huwezi kujenga miradi bila, na hakuna tajiri ambaye hajakopa. Lakini hiyo hela inavyoletwa itumike kama ilivyofanyaje, ilivyopangwa. Yaani mtu analetwa anataka ile hela ambayo mama yetu ameitafuta, mtu anaipiga. Alafu unataka tuseme nini? Unataka tuone aibu gani? Mtu anakwambia kwa sababu hapana. Mimi sikutaka leo kuongea kwenye hili. Na nilikuwa nimeziba mdomo, lakini nimeshindwa kuziba mdomo kwenye hili. Najua ndugu zangu mtaandika vichwa vya habari vyovyote vile, potelea mbali. Lakini kichwa kikubwa kiwe tutoe sadaka wanaohujumu nchi yetu. Na mimi labda nife kesho. Ikitokea bahati, vijana wenzangu ambao tutakuwa wazee pamoja miaka hiyo, wezi mjiandae kuteketea. Labda nife kesho. Kwa sababu Mungu anajua dhamira ya kweli inatoka moyoni kwako. Mbadilike na nyinyi. Wewe leo unasema mzee wa Global hapo, unasema sheria zetu. Wewe mwenyewe unajua sheria ziko safi. Ila kuna watu baadhi ambao wanapindisha nini? Sheria kwa maslahi yao wenyewe. Kwa nini kila siku mama anawatumbua watu? Kwa nini?
Alafu na nafikiri kwamba hawa watu wote, mimi ningekuwa mimi mama, wale unawafukuza wote, kuna watu wanatafuta ajira, wape watu ajira. Lakini vijana wenyewe sasa hivi tumekata tamaa, tukitaka kuajiriwa tukataka kwanza kuiba haraka haraka ili tununue V8. Yaani mtu akimwona fulana na Range anafikiri imepatikana kirahisi. No, haijapatikana kirahisi, imesota sana. Kwa hiyo maana yake sheria zetu ziko safi, kila kitu kiko safi, ila watu ndio tubadilike kwa umoja wetu. Tuwe na uchungu na nchi yetu. Na unakuta mtu anamwona mtu anaiba lakini anamfichia si. Anzeni kuumbua wetu. Hata mimi ukinikuta naiba ni ripoti. Kwa sababu mimi watu wananivizia kila siku, wanapiga hatua na mimi. Nikikosea kidogo tu wana mimi. Kwa nini mimi niwafichie watu hawa? Kwa nini niseme maneno matamu kwa watu hawa? Mimi nimekaa mabusu sehemu zote, kwa nini mimi niwafichie hawa watu? Kwa maana yetu sisi tubadilike, tuumbue. Waandishi wa habari, kwa nini vyombo vya habari vimeporomoka tunaambiwa? Kwa sababu tumekuwa na habari za udaku na hatuzingatii habari ambazo zinaweza kuwa na maslahi kwenye nchi yetu. Kwa tubadilike sote kwa pamoja ili tuweze kuliokoa nchi yetu. Unakuta nyewe waandishi wa habari mkija kwa wanasiasa, sisi tunakupa 10,000, unaoniambia mkuu nikuhoji nini? Unategemea hapa kuna mabadiliko? Mimi sina kuibia tu kila siku. Nikiiba nakupa 10,000 yako, mimi nakula bilioni. Kwa sote tubadilike. Kwa mabadiliko yaanzie sisi wenyewe. Nikikupa 10,000, tafuta tena hii 10,000 nimeipataje? Iandike. Kwa hiyo tuseme kitu kimoja, wakati huu tunaenda kwenye uchaguzi, kuna watu watoke kafara. Naongea kama mkurugenzi wa chombo cha habari na waandishi wangu watambue nataka nini kwenye vyombo. Usiogope. Usiogope kusema ukweli. Na usiogope hata kufa kwa sababu ya kusema nini? Tumeshaonekana wanaosema ukweli wanatakiwa. Na tuombe watu wenye mamlaka, mtulinde watu ambao tunaonyesha tuna upendo na nchi yetu, sio kutumaliza. Ukiwaua watu wote utabaki na watu gani kwenye nchi? Si utabaki na mbumbumbu. Alafu kesho kutwa si unashangaa tumetawaliwa tena mara ya pili. Ndio maana Trump ametunyima misaada. Sometimes tujitambue hata sisi wenyewe. Unakuta kijana, kuna watu jana imetoa fursa kwa vijana. Kijana mje kufanya kazi hapa, mtawalipa 50-50 ndani ya lisali mo, watu hawajatokea. Mtu anakuambia utanipa na nauli. Unaona kabisa waenda wazimu hawa. Alafu huyo kijana amekaa nyumbani hajaipata hata hiyo hela. Alafu anakuta anakuambia kaka Furaha naomba unitumie 10,000. Amekosa 50,000 ya kufanya kazi. Tumeenda nchi za wenzetu kule, ukiangalia Doha, Dubai, Emirates, unakuta wa Kenya, Waganda, wa Rwanda. Ukiuliza wa Kenya wanakwambia wale wanatuambia sisi ni wamoja. Ukiuliza wanakwambia wa Tanzania wanakwambia kwani nyumbani imeroga? Yaani akiwa kula akisumbuliwa kidogo, kwani nyumbani imeroga? Kwani sijaaga nyumbani? Kwa hiyo sisi ni wavivu wa kufanya kazi. Ndio maana waziri mkuu juzi anasema turudi VETA. Hata tukirudi VETA mpaka kichwa kitolewe hii. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo mimi nataka kusema tu jambo moja kwamba tubadilike wote. Hii ripoti hii iliyosemwa tukaidukue. Tuangalie vyanzo vya uhalifu. Ni nani aliyefanya ili tumsaidie Dr. Samia Suluhu Hassan kuomboa watu. Na tunatamani tumwambie yeye aturuhusu wananchi tuamue adhabu gani hao watu wafanyeje? Wapewe. Mimi kuna ipo siku nitakuja kuongea jambo.
Asante sana.
Ipo siku nitakuja kuongea jambo. Unafanya kazi nzuri, unafanya mambo mazuri, lakini mtu akiona wewe ndio unafanya kazi nzuri, anakutengeneza zengo ufukuzwe ili jambo lake lifichwe. Na unafukuzwa kweli. Na ukifukuzwa wanabaki huku nje wakushughulikie. This is the foolish things. Kwa hiyo kwa maana hiyo bwana, mnisamee kwenye hayo mambo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.